Leo ikiwa ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, Tanzania inaandika historia nyingine, hasa baada ya siku ya jana kumaliza kupiga kura kwa amani na hali ikiendelea kuwa ni shwari na matokeo yakiendelea kutangazwa. Jambo ambalo nataka sasa kuwaondoa ni kwamba hebu tuangalie baadhi ya mitaa ya Dar es Salaam hali ilivyokuwa. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
Naitwa Latifa, niko hapa kituo cha Kutuei. Hapa ni amani, hamna shida yoyote. Nawaambia wananchi wenzangu, karibu tupige kura, tuchague kiongozi unayempenda wewe, hamna shida, ni amani. Tanzania ni amani.
Naitwa Mohamed Hussein Abdalla, ni mkazi wa Segerea. Nimeshapiga kura yangu katika shule ya Segerea hapa na nahamasisha ndugu wengine wa Tanzania popote walipo, bara visiwani, waenda kupiga kura kwa maendeleo yetu. Hakuna fujo na ni amani ipo kwa huku Tanzania bara na kwengine kote. Kwa hiyo naomba Watanzania walio kwenye woga basi watoe woga waje pige kura huku kwenye vituo vyao walipoandikishwa, angalia jina lao na kitambulisho ndio muhimu. Basi unapiga kura unaondoka nyumbani kwa amani kabisa.
Naam, toka jana hivyo ndivyo hali ilivyo, na mpaka leo utulivu bado unaendelea katika maeneo yote, watu wakiendelea kusubiri matokeo. Hali hiyo ikiendelea kuimarika katika taifa la Tanzania. Nchini Marekani hali nayo iko tofauti, wakati na wao wakielekea mwezi huu wa 11 kupiga kura ya kumchagua yule ambaye wanataka iongoze Marekani. Hebu tuangazie kule Marekani mambo yako vipi?
What's up? Did. This is our country. This is our city. This is our town. And this is our president. Where?
You can suck You can suck My
No, wow. Wow. Wow.
Let go of her. Let go of her. Let go of her.
This one gone. I want the one hat. He robbed my daughter's hat. This one right here. This one.
I haven't done anything.
That's what.
I told him he hasn't done shit. He hasn't done anything. I haven't done anything.
What's up? What's up? What's up? What's up?
Naam, basi hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kule nchini Marekani, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini swali la kujiuliza ama maswali ya kujiuliza ni mengi sana. Je, hii ndiyo demokrasia balozi wa Marekani aliyekuwa akiisema? Ama huu ndio uhuru ambao balozi wa Marekani alikuwa akiuzungumza? Ama kwa hakika kibarua hiki ninakiacha kwa waandishi wa habari wa Tanzania kwenda kufanya mahojiano na balozi wa Marekani na kumuuliza hasa tafsiri ya maneno aliyokuwa akiyasema, hasa wakilinganisha na taifa lake. Eti wao wanakuhubiria maisha ambayo wao hawayaishi. Tanzania, amka, ni wakati wako sasa kuifundisha dunia. Lakini sichelei kusema maneno ya mzee Jakaya, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.